Dakika mbili, dakika mbili za vijana tunaojitafuta.
Za vijana tunaojitafuta.
Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Juma, wengi wao wananitambua ni MJ Clever Photographer. Leo nipo Mnarani, nipo na wajasiriamali tofauti tofauti. Katika wajasiriamali niliopita nikawaona, nimeona nisimame na mjasiriamali mmoja wapo hapa anayetengeneza unga wa uji kwa kupitia vitu tofauti tofauti. Labda tumsikilize kwa majina yake nani na kwa nini anafanya biashara ya upande wa kuuza unga wa uji.
Kwa majina naitwa Isabella Muro, majina ya biashara tunajulikana kama Eonike Food Product. Sisi tunazalisha unga lishe au unga kwa makundi maalum. Tukisema unga kwa makundi maalum tunamaanisha mtoto kuanzia miezi 6, mama mjamzito, mama anayenyonyesha, mzee na rika zote. Lakini pia tunazalisha bidhaa kama unga wa mwani, unga wa ubuyu, unga wa mbegu za maboga kama huu, unga wa lishe mchanganyiko kama hivi. Nafikiri Zanzibar tumejitahidi kujitangaza na bidhaa zetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu zinafanya vizuri kwa sababu tumehudhuria maonyesho mbalimbali.
Okay. Labda unaweza ukaniambia, kwa sababu nimekusikia ukiwa unaorodhesha mchanganyiko wa unga ambao mnaotengeneza ikiwemo unga wa mwani.
Ndio.
Hivi mwani mnaweza mkawa mnaupataje pataje mpaka mnafika mnatengeneza unga wa mwani?
Asante. Unga wa mwani mimi nanunua kwa mkulima ambaye ni mkulima kutoka Zanzibar. Kwao tunawasiliana, tumetengeneza uaminifu, tunawasiliana, ananitumia mzigo, namwekea hela na yeye kwenye akaunti, basi napokea mzigo, naandaa mzigo wangu vile nilivyokuwa ninataka.
Sawa. Okay. Labda niulize, kuna changamoto gani ambayo unapitia kwenye hii biashara yako mwenyewe unafanya? Kwa sababu katika hii biashara yako lazima uagize vitu ndipo upate kitu kwa kuweza kuchanganyisha kitu ndipo kupata kitu ambacho kinachoitwa unga. Labda ni changamoto gani unayopitia?
Changamoto ni nyingi, ikiwepo kwanza, kitu cha kwanza tunaofanya nao kazi, watu wengi hawataki kuchoka, haswa vijana wengi hawataki kuchoka. Kwa hiyo unakuta hata kama kazi ilikuwa ifanyike kwa siku 2, inabidi umepata oda kubwa, inabidi ufanye kwa siku 5, kwa sababu tayari vitu vingi mnakuta mnafanya wachache badala ya mngefanya wengi, kila mtu akapata riziki.
Labda na chingine, tukiachana na hayo yote, labda niseme ni swali la kizushi kwenye upande wangu mimi. Tukiachana na biashara hii ambayo mwenyewe unaifanya ya ujasiriamali ambao wa kutengeneza unga, kitu gani mwenyewe ulikuwa unahisi kwamba hichi ningekifanya au ningekuwa hivi mimi? Tukiacha kwamba mimi ni mjasiriamali, tukiacha huu ni ujasiriamali wa kutengeneza unga, ningekuwa ni mtu fulani, mtu gani labda ungekuwa?
Mimi kitu ambacho huwa nakipenda ni biashara toka nikiwa mdogo. Sijawahi kuwaza kuajiriwa. Kwa hiyo mimi huwa nawaza tu kufanya kitu changu mwenyewe, nijisimamie kwa kipato nilicho nacho, tofauti na watu wengine kwamba anaamini kufanya biashara ni lazima uwe na mtaji mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza tu biashara, hata kama sio biashara ya lishe, lakini biashara.
Sawa sawa. Yote kwa yote, labda unaweza ukatuelezea, tukiachana na sehemu za mikoani, wapi wapi, da, ni sehemu gani hapa tunaweza tukapata unga wako kwa urahisi zaidi, au branchi zako zinapatikana sehemu gani kwa upande wa Zanzibar?
Sawa, asante. Kwa Zanzibar tuna wakala mkubwa yuko Fuoni Meli Sita, jirani na msikiti wa Mwarabu. Kwa hiyo huyo ukimpigia simu ana deliver popote. Lakini pia tumepata Wakala mwingine ambaye nikirudi sasa naenda kumtumia mzigo wa Pemba. Lakini hapa Zanzibar pia Jitini kuna wakala, Taveta kuna wakala, sehemu zingine nimesahau sababu mi ni wa bara, lakini wakala wako kama watano ehe, kwa Zanzibar.
Sawa. Okay, yote kwa yote unaweza ukatupa maoni kama ni mjasiriamali na tayari unavyoonekana tayari ushatengeneza mawakala wengi hapa Zanzibar wanaokubwa, yani ni ndani ya watano hivi, unaweza ukawapa maoni gani Wazanzibari au unaweza ukawapa maoni gani wajasiriamali wenzio?
Kwanza nianze na wanawake kwa sababu na mimi ni mwanamke. Wanawake tunapitia changamoto nyingi, kwanza kukatishwa tamaa na waume zetu au na familia. Mtu mwingine anaona huyu dada anauza unga, anadharau, anaona kama ni kazi ya hovyo kabisa. Lakini nataka nimhakikishie mwanamke aliyoko nyumbani ambaye amekata tamaa, biashara hata kama ni kuuza karanga, aanze na 2,000 alionayo, hiyo hiyo 2,000 aanze nayo kama mtaji, awe na heshima ya biashara yake, mtaji utapanda kidogo kidogo, ni kuwa na bidii na subira. Lakini pili, nilichogundua kwa Zanzibar, suala la lishe kwa Zanzibar, familia nyingi hawazingatii lishe. Wanajua lishe ni mtu amekula wali, kwa sababu mama anaweza akapita hapa na mtoto ukamuita, njoo nikuonyeshe unga wa lishe, anakwambia lishe, mtoto wangu huyu anakula kila kitu, sasa hivi ana miaka 2. Ko yani anaona kama miaka 2 tayari ni mtu mzima. Ko labda elimu, serikali ijitahidi zaidi kutoa elimu kuhusu lishe kamili ni nini, kuanzia mtoto, kwa sababu ubongo wa mtoto unatengenezwa kuanzia pale anapozaliwa mpaka kufika miaka 12. Ubongo wa mtoto unatengenezwa na lishe pia, sio kufundishwa peke yake, ni pamoja na lishe.
Okay, yote kwa yote tumeongea na umetoa elimu kidogo ambayo tayari unahisi kwamba mimi nahisi tayari ishawafikia watu wengi ambao wanahisi kwamba sasa hivi tunaweza labda tukatumia kitu fulani kikawa ni lishe. Hata mimi nilikuwa sijajua, naweza kumbe nikatumia unga wa lishe nikawa mmoja wapo, labda nilikuwa sina kitu fulani katika mwili wangu, naweza nikaingiza kwa kutumia unga wa lishe. Labda utuambie namba zako za simu au na mitandao ya kijamii unatumia jina gani, labda tunaweza tukajua ili tukupate kwa urahisi, au utupatie namba za wale ambao mawakala wako wako hapo. Hata tukipata namba yako tunaweza tukapata namba ya mawakala wako waliokuwepo hapo. Ina maana tunaweza kukupigia wewe alafu wewe ukawasilisha kwa wakala zako.
Sawa, asante. Kwanza nawakaribisha mawakala wengine popote pale wanapotuona ama wanapotusikia, tunawakaribisha. Tunafanya biashara kwa uaminifu, tunahitaji hela, lakini tunahitaji kusaidia jamii, kwamba bidhaa inayotumika anayotumia kutoka Eonike imsaidie muhusika, lakini na yule anayeuza apate kipato pia. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo tunakaribisha mawakala popote wanapotusikia. Pili, naomba ni tunapatikana kwenye akaunti ya Instagram kwa jina hilo la Eonike Food Product. Instagram tunaonyesha pia kazi zetu vile tunavyofanya na vile zinavyosaidia watu. Lakini tunapatikana Facebook pia kwa jina la Eonike Food Product. Tunapatikana TikTok Eonike Food Product. Pia naweza nikataja namba zetu za simu ni za ambayo ni Eonike Food Product kwa yule anayehitaji bidhaa au anayehitaji uwakala ni 0755 70 16 60. Naomba nirudie, 0755 70 16 60.
Asanteni sana. Leo nipo hapa Mnarani na nimekutana na mjasiriamali mmoja akatupa elimu katika wajasiriamali ambao nilikuwa nimekutana nao, pia na huyu ni mjasiriamali ambaye nilikuwa nimekutana naye. Asanteni sana.
Jina langu ni Mjclever, I'm out.
Dakika 2, dakika 2 tunaojitafuta.